Lakini pia tunapatikana TikTok, tunapatikana Instagram na katika mtandao wa X jina ni hilo hilo United_TZA. Ukienda kwenye profile ya hiyo page unaweza kupata link zote ambazo zinakuhusu. Sawa, jambo lingine ambalo ningependa kuongelea ni kuongelea kile ambacho kinaendelea mitandaoni, hasa kuhusu jinsi mashabiki wanavyomshambulia Ruben Amorim, hasa baada ya kuona matokeo hayaridhishi sana toka amekuja na huu mfumo wa mabeki watatu ambao anaotumia. Kwa kweli unaweza ukashangaa ni jinsi gani ambavyo fan base ipo, na ikiwa mimi ni miongoni mwa mashabiki ambao hawatasema hili, mimi angalau na platform kidogo ambayo pamoja ambayo na nyie ambayo ni platform yetu sisi community hii katika channel hii ambapo tunaweza angalau kutoa maoni yetu. Kwa nafikiri ni muhimu ili jambo tuliseme na tulifahamu vizuri, kwa sababu nafikiri tunahitaji kuwa na mentality za tofauti tukiwa kama mashabiki, lakini pia tushawishi kwa uwezo wetu ulionao, jaribu kushawishi umma uweze kuelewa. Kitu kizuri kuhusu mashabiki wa soka, Manchester wengi wanajua soka, wengi wanajua mpira na wengi ni wafuatiliaji vizuri wa timu yao. Sasa kile ambacho kinanishangaza sasa hivi ni kwamba asilimia sijui ni ngapi, na sijui hizi ideas kwa nini zinakuwa na nguvu kwa kiasi kikubwa, lakini ukweli ni kwamba kuna baadhi ya mashabiki wengi ambao nimeshaanza kuona mitandaoni wanamgeukia Ruben Amorim. Na unajua kwa nini? Wanasema anapaswa kuachana na mfumo wa mabeki watatu anaotumia kwa sababu mfumo ambao unamfelisha. Ni jambo la ajabu. Kwa nini hili ni jambo la ajabu? Kwa sababu ameshapita Ole Gunnar Solskjaer ambaye alipokuja alianza na mfumo wa 4-3-3. Mechi mbili baadaye matokeo yakawa sio mazuri, akabadilisha ule mfumo akarudi kwenye mfumo wa 4-2-3-1 baada ya kuona kwamba viungo wanakatika zaidi, timu inafikia kwenye mabeki zaidi na inafunga magoli mengi zaidi. Akaswitch akatoka kwenye kile anachokiamini cha 4-3-3 na kwenda kwenye mfumo wa holding wawili. Sawa. Baada ya muda hali ikaendelea kuwa ngumu zaidi, na as we speak leo Ole Gunnar Solskjaer yuko Besiktas na klabu ya Manchester imeshinda kwa sababu ya kutoka kwenye kile anachokiamini kuhamia kwenye ushawishi wa kujaribu kutafuta matokeo. Huyo ni Ole Gunnar Solskjaer. Akaja Erik ten Hag ambaye pia naye alipitia katika hali hiyo. Mechi kadhaa za Erik ten Hag alipoanza, alianza na mfumo wa 4-3-3. Alipoenda mechi ya kwanza, ya pili, matokeo yakawa haendi vile ambavyo nataka. Mashabiki, watangazaji, wachambuzi, kila mtu akawa anaongelea, oh, mfumo anaokuja nao, mfumo hautaweza, mfumo wa Ajax hapa haufai, hana wachezaji wa aina hiyo. Naye akaingia kwenye mtego, akabadilisha ule mfumo, akarudi kwenye mfumo wa kawaida ambao wa holding wawili, ambao ni mfumo pia ambao alikuwa anatumia Ole Gunnar Solskjaer 4-2-3-1. Ikaenda hivyo. As we speak, tunapoongea sasa hivi Erik ten Hag ashafukuzwa sababu mfumo huo haujamlipa. Katika watu hawa wawili, mashabiki siku zote, wachambuzi, kila mtu alikuwa anaongea Ole Gunnar Solskjaer na Ten Hag kwamba hawa walifeli kwa sababu kitu cha kwanza waliingia kwenye mtego wa kubadilisha mifumo yao ambao wanaijua vizuri. Unajua kila kocha duniani ana staili yake ya uchezaji, ana aina fulani ya uchezaji ambayo yeye anaamini kwamba staili hiyo ndio inampa matokeo. Sasa inapotokea kwamba basi mambo hayajaenda vizuri akaamua kubadilika, maana yake amebadilika kwenda kwenye kitu ambacho si kawaida yake kukifanya. Maana yake ni kwamba atapata wakati mgumu kudeliver vizuri, kwa sababu ni kama vile ameingia kwenye forced reaction, yani kufanya kitu ambacho si kawaida yake kukifanya. Inatupeleka wapi? Na ndio maana mwisho wa siku unaona leo Ten Hag yupo, leo Ole Gunnar Solskjaer yupo. Ukiachana hilo pia kwamba aliingia kwenye mtego kubadilisha mfumo, lakini pia mwishoni hapa wakati Ten Hag anafukuzwa sasa msimu wake wa mwisho hapa na ule msimu kabla ya msimu wake wa mwisho, alikuwa anapigiwa sana kelele kwamba oh, hivyo ukiuliza klabu ya Manchester inacheza aina gani ya soka, utuelezee inacheza soka gani? Wengi tulikuwa tunasema kwamba hatujui klabu inacheza aina gani ya soka. Na unajua ni kwa nini? Na ni kweli kwa ukiangalia kama klabu ilikuwa haieleweki inacheza aina gani ya soka sababu ya kutoeleweka vizuri style of play ya Ten Hag ilikuwa ni ipi? Je, anafanya counter attack? Je, anafanya defensive football? Je, anafanya possession based football? Je, anafanya fast paced movement football? Yani ulikuwa hujui ni aina gani ya soka ambalo yeye anatengeneza au anataka kutengeneza. Lakini yeye alikuwa akiwajua, anasema kwamba mimi nataka timu yangu iwe na soka ambalo Ni fast paced football, high transition, fast transition, mpira ambao ni direct football, kwamba pasi nyingi, speed, magoli. Kitu ambacho tulikiona kidogo katika mechi za chache za Ruud van Nistelrooy, lakini ulikuwa uone hicho kitu uwanjani chini ya Ten Hag. Kwa hiyo watu wakawa wanapiga kelele kwamba wanamshauri kwamba hana style of play, kwamba hana mfumo maalum ambao unaeleweka wa kutumia kucheza, na hicho kikamfanya pia afukuzwe kazi. Leo tuna nani? Tuna kocha mwingine ambaye amekuja anaitwa Ruben Amorim, ambaye toka afahamike kuwa kocha, toka amepata mafanikio yake na Sporting na kule pote alipotoka, ana staili yake ya kucheza ambayo ni mabeki watatu, viungo wanne, washambuliaji watatu. Inajulikana. Hiyo ndo primary style yake ya kucheza ambayo of course ina mobility kidogo, inaweza ikawa twisted kidogo kutokana na aina ya mechi, inaweza ikawa mabeki watano, inaweza ikawa mabeki wanne, inaweza ikawa mabeki watatu kutokana na aina ya mchezo, lakini primarily yeye anacheza na mabeki watatu. Hiyo ndo clear idea. Wewe na mimi, kila mtu hapa alikuwa analia kila siku kwamba jamani, mbona Ten Hag hana mfumo wa kucheza, mbona haeleweki tunachezaje? Amekuja kocha ambaye ana mfumo wa kucheza, matokeo hayaendi vizuri. Sisi mashabiki wenyewe tunaanza kuingia tena mitandaoni, tunaanza kusema oh, huu mfumo abadilishe, mfumo huu haulipi. Kitu ambacho nakwambia kwamba Ruben Amorim mpaka sasa hivi nampongeza kwanza kwa sababu hajaingia kwenye mtego wa kubadilisha mfumo, kwa sababu tumeshaona kwamba wale waliofanya hivyo wote walifeli. Lakini pia alisema kitu kimoja Ruben Amorim, akasema kwamba nikikubali kubadilisha mfumo, maana yake naingia kwenye kitu ambacho mimi sikiamini. Amini Abdi, asante sana kwa maoni yako nayaona. Naomba mniendelee kuandikia maoni yako hapo chini. Baada ya session hii nitapitia maoni yote na nitajaribu kutoa comment zangu kutokana na kile ambacho mlikiandika. Namuona Ameli Abna, wewe uko live hapo, unaweza kuandikia maoni yako, au kama una swali au kama una pendekezo chochote hapo, unaweza kuandika kwenye comment, nitapitia comment zako zote baada ya session hii. Kwa hiyo leo tumepata kocha ambaye angalau ana mfumo unaoeleweka kucheza, ambao mfumo huo ndio umempa mafanikio mpaka klabu ikamuona. Alisema kwamba mimi sitabadilisha mfumo kwa sababu huu mfumo ambao unautumia ndio mfumo ambao umenifikisha hapa nilipo, na siwezi kuabandon principles zangu nikaingia kwenye mtego wa kutafuta matokeo au kujaribu kutafuta kikombe ili niokoe msimu, kwa sababu ukifanya hivyo itakudanganya, utahisi kama vile umefanikiwa, umeshinda mechi moja au mbili, lakini tatizo utakuwa hujafanya nini? Utakuwa hujalitibu tatizo. Kwa hiyo hii changamoto ya Ruben Amorim ambayo tunampigia kelele leo si changamoto yake hata. Kwanza naomba nikwambie kwamba Ruben Amorim alikuwa mwanzoni amekataa kuja Manchester katikati ya msimu. Unajua ni kwa nini? Kwanza kwa sababu mbili hapa. Sababu ya kwanza, alijua kwamba ni ngumu kuja katikati ya msimu kwa sababu hataweza kuintroduce mfumo mpya katikati ya msimu kwa timu mbovu kama Manchester United na timu ikauelewa. Kwa sababu kusema kweli huu mfumo wa 3-4-3 unapotoka kwenye mfumo wa beki wa 4 au wa 5 kwenda kwenye mabeki watatu ni mfumo mgumu sana, kwa sababu unahitaji watu ambao wanakimbia sana, lakini unahitaji pia technicalities nyingi sana. Kwa hiyo alijua kwamba itakuwa vigumu kuintroduce huu mfumo katikati ya msimu na watu wakauelewa, na ndio maana sababu ya kwanza ambayo ilimfanya akatae kuja katikati ya msimu. Jambo la pili, aliangalia pia kikosi cha Manchester akajua kwamba hichi kikosi hakina personnel wa kuweza kufanya huu mfumo uende vizuri, yaani hakina wachezaji ambao wanaweza kufit kwenye mfumo huu vizuri, na ndio maana alitaka kuja baada ya msimu kuisha ili apate angalau baadhi ya wachezaji ambao wanaweza kufit kwenye mfumo wake. Lakini klabu ilimwambiaje? Ilimwambia hapana, hatuna muda, tunamuondoa Ten Hag sasa hivi, tunakutaka wewe sasa hivi. Kama hauji sasa hivi basi wewe tunachukua kocha mwingine. Ruben Amorim alitaka sana kazi ya Manchester, akasema okay, basi kwa sababu umeng'ang'ania niende sasa hivi, nitakubali kujiunga sasa hivi. Lakini wamiliki ndio wamemfelisha sasa. Wamempa kazi katikati ya msimu. Amekuja na mfumo wake ambao ni mgumu katikati ya msimu, lakini katika dirisha dogo la usajili hawajampa angalau wachezaji watatu wa fit kwenye mfumo wake. Kwa hiyo hili ni kosa la nani? Sio kosa la Amorim, sio kosa la wachezaji, sio kosa la Bruno Fernandes, ni kosa la wamiliki ambao walichukua klabu ambayo hawana uwezo wa kuiendesha. Na sisi kama Fanbase tunapaswa kumsupport Ruben Amorim na tuhakikishe kwamba tunapigia kelele hawa wamiliki ambao walichukua timu ambayo hawana uwezo wa kuiendesha. This is stupidity, yani huu ni ujinga wa Ineos ambao wenyewe ndio walifanya, kwa sababu walipaswa kujua kwamba wanachukua timu ambayo inahitaji mabadiliko makubwa. Tunachukua kocha ambaye anakuja na mfumo mpya, kwa hiyo lazima tumpe wachezaji angalau watatu katikati ya msimu ili aweze kuintroduce mfumo wake ambao anaweza kutrain vizuri wachezaji na angalau akapata matokeo uwanjani. Kwa hiyo lakini sasa hivi tunachokiona mtandaoni, asilimia kubwa mashabiki waanza kupiga kelele kwamba oh, Ruben Amorim abadilishe mfumo, Ruben Amorim anazingua, mfumo huu haufai, wachezaji hawa hawafai. Sasa mnakuwa mnakosea. Nafikiri ni vizuri kwamba tumsupport kocha, tuombe kwamba hawa Ineos angalau waweze kumpa aina ya wachezaji ambao wanawataka. Mimi nakuhakikishia kabisa kwamba Ruben Amorim akipata left wing back ambao ni natural left kama alivyopata Patrick Dorgu, akapata right wing back ambaye ni natural right wing kama Geovany Quenda, akapata mshambuliaji mzuri kama alivyoita Gyökeres au mshambuliaji mwingine bora, akapata namba 10 mwingine bora ambaye ni technical gifted ambaye ana skills nzuri sana, akapata beki mwingine ambaye anaweza kufanya kazi kama ambaye anafanya Luke Shaw akiwa fit. I'm telling you, hii timu itakuwa ni timu tofauti kabisa na vile ambavyo wengi tunaona. Hebu angalia leo, unamlazimisha Diogo Dalot acheze upande wa kushoto, apige cross na mguu wa kushoto. Yeye ni right footed, hawezi kufanya hivyo. Maanake obvious una limit. Leo unajaribu kumtrain Alejandro Garnacho ambaye yeye actually ni winger wa kushoto, naturally winger wa kushoto, acheze inside 10, kitu ambacho sio kawaida yake. Maanake unaanza kumtrain polepole. Itachukua muda watu hawa kuja kufikia ile level ya fitness ambayo tunaitaka, na ndio maana unaweza kuona siku hizi Alejandro Garnacho ukiangalia hata kwa wachezaji pia umebadilika, ni kwa sababu ya training ambazo anazipata. Of course wata improve. Kobbie Mainoo, Alejandro Garnacho bado ni vijana wadogo, wana vipaji vikubwa, wanaweza kuimprove na kuwa wachezaji bora baadaye, lakini kwa sasa timu hii inaendelea na tunahitaji pia matokeo wakati huu. Kwa hiyo kinachotukosa sasa hivi ni kwa sababu tuna timu ambayo haina personnel za kuweza kufit kwenye mfumo mzuri wa kocha, lakini hii sio kosa la Ruben Amorim, ni kosa la wamiliki ambao walipaswa kuhakikisha kwamba wanamtafutia wachezaji ambao anawahitaji. Asante sana kwa maoni yenu yaona, nitayafanyia kazi. Endelea kuandikia hapo chini, nitapitia kila maoni ambayo umeandikia hapo chini, usiache kutuandikia, nitapitia maoni yenu yote. Asante sana Gaddafi, asante sana Kibwana, asante sana Amili na wengine ambao mnaendelea kutuandikia maoni yenu, endelea kuandika hapo chini, nitapitia moja baada ya jingine. Kwa hiyo nilikuwa nasema kwamba ni vizuri kwamba sisi mashabiki tujue kwamba tuwe na akili ya mpira, tujue kwamba kwa kweli Ruben Amorim ana kosa. Hili kosa ni la wamiliki ambao wameshindwa kumpa support anayotakiwa ili kuweza kutengeneza kikosi ambacho kinaweza kufanya vizuri. Tuombe kwamba baadaye aweze kupewa baadhi ya wachezaji ambao watamsaidia kufanya vizuri, wamfikishe kule ambako anataka kwenda. Jambo lingine ambalo nilipenda kuongelea, unafikiri kwa nini Ruben Amorim amekubali Antony aondoke? Kwa nini amekubali Rashford aondoke? Napaswa jua kwamba hawa ni wachezaji ambao kabisa ameshaona kabisa kwamba hawamfai. Same to Casemiro. Casemiro kuna habari leo nimesoma Casemiro anaweza kaondoka muda wowote naye. Wote hawa ni wachezaji ambao Ruben Amorim kabisa anajua mimi sitawatumia na siwahitaji kwenye kikosi changu. Kwa hiyo ndio maana alisema kwamba haya ni maamuzi yangu, kwa sababu ameshagundua kwamba Antony hawezi kumtumia, hatamhitaji. Kwa hiyo anajaribu kumtafutia timu wakati mwingine pia Marcus Rashford ambaye pia ameshaingia tatizo, hawezi kwenda kumtumia. Lakini aliyobaki nao anaamini kwamba anaweza angalau akawa mold, akawatenda katika njia ambayo anataka kuwatengeneza. Kwa hiyo ingekuwa ni klabu ambayo inamsupport, walipomchukua pale pale katikati ya msimu walipasa kujua kwamba tuna fungu tulishaliandaa kwamba huyu angalau dirisha likifunguliwa Januari tutamsupport kwa angalau kuleta wachezaji wachache ambao wataweza kumsaidia kwenye mfumo wake, lakini hawajafanya hivyo. Ni kosa la nani? Mashabiki mwisho tunaweza kumpigia kelele Ruben Amorim. Hilo ni kosa ambalo mashabiki tunalifanya kila siku. Lazima tuhakikishe kwamba tunamsupport kocha, kwa sababu hawa wachezaji wanao mentality zao ni mbovu, viwango vyao vibovu, hawajitumi, wana shida nyingi, alafu tunamlaumu kocha kwa sababu timu haipati matokeo. Tatizo sio la kocha, tatizo ni la wachezaji na wamiliki ambao walishindwa kumsupport. Lakini kuna kitu cha positive ambacho tunaweza kukiona sasa hivi. Ukiangalia sasa hivi timu ukiangalia sasa hivi, angalau basi kile ambacho tunapiga kelele tunakiona. Tulikuwa tunapiga kelele kwamba hatuna style of play, hatuna aina ya football ambayo tunacheza. Lakini sasa hivi tunaonekana tuna kitu tunakifanya. You can see kabisa, unaona mistari kabisa, unaona beki watatu, unaona mshambuliaji yuko wapi, unaona kabisa wing back yuko wapi, unaona kwamba Manchester wanacheza aina fulani ya mpira ambao kila mtu anaweza kauona. Kwa hiyo hiyo ni positive sana ambayo ningependa tuwe tunaiconsider hiyo wakati tunafikiria kuhusu kumpigia kelele kwamba oh, kocha anazingua na mambo kama hayo. Kwa hiyo nafikiri sisi mashabiki ambao tunafuatilia vizuri soka ni vizuri tuwe na hilo.